Habari, naitwa Rabia Damari na leo nitawaletea barua fupi aliyoiandika Wastara Juma kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na nitasoma kama Wastara Juma alivyoiandika. Rais Mheshimiwa Magufuli, Makamo Mheshimiwa Samia Suluhu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, Watanzania wenzangu. Mimi Wastara Juma, mwigizaji wa filamu Tanzania, naandika ujumbe huu mfupi. Sina budi, sina jinsi. Nahitaji kurudi hospitali India, Sifaeli Hospital, tokea tarehe 12 mwezi wa pili 2017, ambapo nilitakiwa nifanye matibabu kwa muda wa miaka miwili chini ya uangalizi wa hospitali hiyo kabla ya kufanya maamuzi ya kufanyiwa operation ya mgongo. Hivyo kila tarehe 12 mwezi wa pili natakiwa kurudi hospitali. Nimejitahidi kufanya peke yangu kutafuta pesa ya kunirudisha hospitali, nimeshindwa. Mwezi wa kwanza wa China wenye kampuni ya simu ya KZG wamenikimbia nikiwadai milioni 80. Mwezi wa pili Mozambique nimepoteza mzigo wa milioni 19 kwenye vurugu za kufukuzwa Watanzania. Mwezi wa tatu nimeenda nchini Sweden kufanya filamu, nimerudi mikono mitupu. Mwezi wa nne nimedai pesa yangu Steps. Tumeishia kwenda mahakamani bila kulipwa nilivyokuwa natarajia. Tokea hapo chochote ninachofanya kinachohusu pesa lazima tuishie polisi au mahakamani. Silipwi vile tulivyokubaliana, na baya zaidi ninaofanya nao kazi hawajui tokea nimerudi nchini toka Sweden nina haha kutafuta pesa ya matibabu. Silali kwa maumivu makali ya mgongo na ninazimia kila muda. Hii imetokana na kuchelewa kurudi hospitali kufanya tiba ya mgongo na kubadilisha sobari skuna inayowekwa kwenye mgongo kama tiba kuu ya kurudisha mgongo wangu ukae sawa. Matokeo yake mguu unavimba na kuchanika. Kila mara mgongo unauma, kitu ambacho kinanikosesha raha kabisa. Na kuona sasa naathirika kiakili kwa maumivu, sababu muda mwingi nakunywa dawa za maumivu bila hata kujua nimemeza dawa mara ngapi kwa siku. Hii sio nzuri kiafya. Kikubwa ninachoomba kutoka kwenu ni mimi nirudi kwenye appointment yangu ya hospitali, sababu siwezi kurudisha mguu wangu kama zamani, lakini ninaweza kuyakwepa maumivu kutokana na tiba ninaweza kupata kupitia tatizo langu. Sihitaji msaada wa mtu nikiwa mahututi, nikiwa sijiwezi, siwezi kuandika SMS, kupokea simu au kumtambua mtu. Nahitaji sasa ninayo nguvu kidogo ya kuelewa hata nataka kutibiwa nini. Sitaki nisaidiwe kwa mtu kunisemea matatizo yangu wakati huo mimi nimeshindwa hata kuongea tena. Please Watanzania wenzangu, mficha uchi hazai. Sio mimi mwenye matatizo peke yangu, wapo wengi ila wanaona aibu. Najua mtajiuliza kila siku, Wastara anauza nguo why? Anataka msaada. Sio kweli kuwa biashara ya mtandao inakidhi mahitaji yetu. Nimekuwa nikiposti bidhaa kwa fujo bila kuposti hata picha zangu, nikiamini nitauza sana ili nirudi hospitali, lakini sio kweli kabisa. Watu wanataka kuniona mimi mitandaoni na sio mashati na magauni ninayouza. Ndio maana sifanyi vizuri upande huo. Ninaumia sana kuona mashabiki na wanyima haki ya kuniona, lakini ninayo shida, nahitaji niwe na afya, nitembee vizuri, nifurahi na watoto wangu na mashabiki zangu. Afya yangu mimi inauzwa tena kuanzia dola 18,000. Pia mtajiuliza why sioni aibu kusema shida zangu au kuomba msaada, wakati mimi ni msanii na tafsiri ya walio wengi wasanii ni watu wenye pesa sana. Sio kweli. Sanaa yetu ndo kwanza inakuwa. Nimechoka kuposti nikilalamika naumwa, huku kesho mtu ananiona mzima anacheza mziki. Kumbe najilazimisha tu kuficha mateso yangu. Sitaki tena kuficha maumivu yangu. Natembea na nenepa huku maumivu makali.
Natamani nimpe mtu mwili na hili jina ili niwe huru kwenye mateso ya kujificha huku naumia. Nimejaribu sana kuongea na marafiki zangu wa karibu. Wanajua natania. Ninavyosema naumwa, nahitaji msaada. Mtu haamini, hata nikimwambia nichangie 50,000 anaona nina pesa nyingi sana, nadanganya. No, kabla hujafa haujaumbika. Nikiuza nyumba, gari na chochote nilicho nacho, alafu nikafa, watoto wangu wataishi wapi? Nini kitawasaidia mpaka wapate pesa za kujikimu? Jibu hakuna. Japo nimejaribu kunadi kila kitu nilicho nacho ili mradi nipate pesa nirudi hospitali, lakini muda umepita sana na naendelea kuumia mwili na akili pia. Sijafanikiwa pesa. Usinitafsiri vibaya wala kunikejeli wakati huna uwezo wa kunisaidia. Mimi nimeamua kuwa muwazi, kuwa nahitaji msaada ili niendelee na majukumu yangu, watoto na Watanzania waendelee kuniona. Pia ninachoomba serikali inisaidie nipate pesa ninazowadai wa China mpaka sasa zaidi ya milioni 400, maana nilisaini mkataba wa miaka 2 mpaka leo ni mwaka mmoja na miezi 2 na hawajasitisha huo mkataba mpaka leo. Kitu kinachoniumiza mimi kufanya kazi na kampuni nyingine ya kuuza simu mpaka mkataba wao uishe na hawajanipa hata shilingi 100 mpaka sasa. Please, wamenitoroka. Sina mkono mrefu wa kuwakamata zaidi ya huruma yenu, na wanacho kiwanda kikubwa tu huko kwao China cha KZG. Kwa sasa ninachohitaji kuliko chochote ni afya yangu kwanza. Ukiguswa kwa chochote nipo na unanipata kwa namba hii 0768 666 113. Nitarudia 0768 666 113. Hayo ni machache kutoka kwa Wastara Juma. Asante.